Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja hapa ambayo imeweza kupostiwa na Harmonize akimpongeza meneja wake Chopa kwa kuweza kununua mchuma, kununua gari jipya mwaka 2022, ikiwa leo ni tarehe 7, siku ya jana yeye tarehe 6 akawa amechukua mchuma, akawa amechukua ndinga mpya. Kwa mwaka umeanza na mafanikio pia, ananunua magari vitu kama vile. Na hii video imeweza kupostiwa na Harmonize akimpongeza na kusema kwamba huu mwaka ndo tunavyoanza hivi, mwaka 2022 ndo tunaanza hivi, sisi tunanunua magari vitu kama hivyo, akiwa anampongeza. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kuweza kuiposti Harmonize kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone akimpongeza kijana wake au meneja wake, alafu tuone pia wadau wanasema nini na Mwijaku pia hapa anasema nini. Hiyo ni gari BMW, Januari naanza na gari jipya. Hongera sana kwako Chopa, ni hatua kubwa sana. Sasa kama ni hizo ndo hatua za kuonyesha kwamba unatoka kwenye hatua moja unaingia kwenye hatua nyingine. Mafanikio madogo madogo kama haya magari nini ni dalili moja wapo ya kuonyesha kwamba unafanya kazi na inaonekana unapata, unatunza pesa, umenunua mpaka kigari. Hebu tuangalie video kwanza.
Told you the other day, day one, we're gonna do this. We came from ghetto. I will do this for the family. Thanks for trusting me. Here we go. Manager Chopa. New lighter, new baby. That's how we start 2022. Hello, baba mwenye gari. Yeah, man.
Kama tuangalie video, unamsikia Harmonize hapo anamwambia ndo tunavyoanza 2022. Unasema kwamba 2022 tofauti ya Konde Gang na Uchafuni ni hii. 2022 tofauti ya Konde Gang, huyu ni Mwijaku. Tofauti ya Konde Gang na Uchafuni ni hii. Huku mameneja wanatembelea BMW, alafu Uchafuni wanatembelea Toyota. Hongera sana best manager wa muda wote, Chopa, umewapiga watu na kitu kizito kichwani. Mheshimu mtu anayenunua gari BMW Januari, tena siku ambayo spika wa bunge la Tanzania anajiuzuru wadhifa wake. Heshimu sana, mheshimu sana mtu huyo. Chopa, hongera sana kaka. Big moves, yeah, na BMW yako mpya. Hongera sana, hiyo ni hatua kubwa sana katika maisha. Huyo akaja sema kwamba kumbe BMW X1 shwine kabisa. Alafu siku hizi Harmonize kapunguza, that's why hata kwenye listening party hukupewa kadi. Yaani huu mwaka unagawanyika, bado mnapapatika wanume mwenzio, mnapapalukia wanume wenzio. Cheni hizo shobo za kijinga. 2022 hatutaki makando kando sisi. Wanasema unaijua gari wewe anotembelea Mendes wewe unaijua? Hebu tuliza kijambio wewe, ile gari ni hatari. Sasa unaanza kuongelea mambo ya BMW wakati wenyewe ushatoka kitambo huko. Unasema kwamba huyo akaja akamjibu akamwambia kwamba yani hadi mimi niliwahi kuiona ise ni moto. Huyu dada Mwijaku ni wa kumwacha tu hivyo alivyo, ajifurahishe kwa kweli. Na uzuri tushamjua yeye ndo kilanja mkuu wa machawa Tanzania, tunamwacha tu alivyo. Sasa Chopa ananunua BMW halafu anaanza kupondea mameneja wa WCB wakati wanamiliki magari makali sana. Wasema umeupiga mwingi sana ise. Wanasema kwamba kwa hiyo unataka kutuambia kwamba WCB hawana magari makali kama hiyo? Acha ujinga Mwijaku, nenda kawaangalie. Wanasema kwamba sio Toyota, zile ni V8 ebo. Acha ujinga, Wasafi wanatumia V8 brother. Wanasema kwamba BMW ya Diamond ya X6 inakaa tu parking pale, haitumiwi. Yani hizo ni za kitambo sana. Wanasema kwamba unaweza compare V8 na BMW kweli? Hiyo ni ndogo sana. Ama hiyo crown yako Mwijaku, wewe mwacha ujinga. Yani Chopa ananunua gari ya kawaida sana, ambapo Wasafi washahama kwenye hizo gari, wapo kwenye magari class kiasi hivi. Wasema subiri Diamond akupe BMW alafu usaini uchawa, akusaini kuwa chawa wake mkuu. Wasema kwamba tushajua kama jantu zina njaa tu tushakujua njaa tu zinakusumbua, wala hatukufuatilii tena sasa hivi, tumeshakuacha. Tulikujua toka mwaka 2022 na 21, kwa 22 tumeshakuacha.
Wanasema kwamba achana na mambo ya magari yani manager wa Diamond huwezi mfananisha na hizo takataka za Konde Gang. Tena kama huyo chopa sijui chupi ndo takataka haswa. Yani huwezi kabisa kulinganisha na Mendes, wale washikaji wana pesa. Wanasema kwamba yes DC Mwijaku umeongea point, respect to you. Wanasema kwamba anawaponda Konde Gang, wanamiliki BMW wakati Wasafi kule wanamiliki ma V8. Wanasema kwamba hiyo gari mbona anatembelea densa wa Mondi kitambo, Mzee Yobo, alafu unaanza kuongelea manager, acha ujinga. Wanasema BMW ya bei sawa na Crown wapi na wapi. Wanasema kumbe hakuwa na gari muda wote huo jamani. Mwijaku Wasafi kiboko yao, hata ukienda chooni kujisaidia wanasema gari kanunua yeye, Harmonize kapewa simu arekodi. Harmonize hana jeuri ya kununua gari hiyo na kutoa, maana yeye mwenyewe ana gari moja na kingine kile kigari cha Sara. Kwa hiyo hana pesa ya kununua ndinga kama hiyo. Wanasema kwamba kumbe wewe akili hauna kabisa eh? Nilikuwa naamini una akili, kumbe wewe ni zero kabisa, hauna kitu kichwani Mwijaku, hauna kitu. Unasema kwamba mwaka huu tuwapi kiki wala hatuongelei katika mitandao ya kijamii. Yaani nyie endeleeni tu kupiga kelele vilandage, sisi tuko busy na maandalizi ya kutoa albamu yetu. Mwijaku we, pambana na hali yako. Unasema kwamba manager anatumia gari kama ya kwangu, mimi kapuku jamani, kweli? Basi kwamba ndo maana Sallam SK alikukalisha ukashindwa hata kuongea kwenye The Joints, elimu kubwa uelewa mdogo. Ndo maana Sallam SK alikukalisha ukashindwa hata kuongea kwenye The Joints, elimu kubwa uelewa mdogo. Wasema acha upuzi wewe. Wasafi ni brandi kubwa sana inaku Haya bana, unaona hapo wanakutukana Mwijaku, pole. Unasema kwamba Mwijaku unavyohangaika karibuni Wasema hao nao ni wapuuzi tu jamani. WCB ashatoka kule kumiliki mambo ya BMW. Sisi tuna magari Kraski, tuna magari ya bei gari. Wanasema BMW ya Diamond hata haipelekwi popote. Wanasema kwamba waambie wasiojua magari, Toyota ndo kampuni yenye new brand car nchini. Acha stress za mwaka 2022. Wanasema kwamba baba na mama na watoto. Sawa sawa. Wanasema kwamba usiangalie post yangu leo kama uje. Wanasema kwamba V8 ni BMW hizo saba, punguza mdomo wewe. Mondi ana ma V8 ya kutosha. Wanasema kwamba nyie kweli wa Makonde ni washamba. BMW ya mwaka 2008 bullshit. Wa Makonde mliozidi kuchelewa mjini, mnazidi kutuzalilisha sisi jamani. Wanasema kwamba mkipoa na second hand ziko mingi kwa duka. Eti gari jipya wapi? Wanasema kwamba BMW huku kwetu ni milioni 8. Wanasema kama upo single siangalie status zangu, okay? Wanasema mbona SK Mendez ana Range Rover moja makini sana, alafu unaweza kuongelea mambo ya BMW wapi na wapi? Wewe Mwijaku haujielewi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza ya channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.